Naitwa Priska Mlingwa, afisa msajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa wilaya ya Kibondo. Asante ndugu mtangazaji, ningependa kutoa hamasa ya uchukuaji wa vitambulisho vya taifa kwa wilaya ya Kibondo. Napenda kuwaambia wananchi wote ambao walifanya usajili na wana namba zao za NIDA wafike katika ofisi zao za kata ili waweze kuchukua vitambulisho vyao. Vitambulisho vilishafika. Napenda kutoa hamasa kwa yoyote yule mwenye namba ya NIDA afike ofisini ambapo kata aliyojiandikisha atapata huduma hiyo. Na kwa wale wote ambao wanatimiza miaka 18 tunaendelea na usajili, wafike ofisi ya wilaya ya Kibondo. Tutaendelea kuwahudumia kwa kuwapiga picha na kuchukua alama za vidole. Pia ningependa kutoa msisitizo kwa wale ambao walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali katika wilaya yetu, mfano waliokuwa wakifanya shughuli za ujenzi wa barabara, waliokuwa wakifanya katika kambi mbalimbali, kambi yetu ya Nduta, wale ambao walishakwisha ondoka, tunaomba kama walijisajili huku waje kuchukua pia vitambulisho vyao. Kuna baadhi ya watu ambao walikuja kufanya usajili na walikuwa wakitokea nje ya eneo letu la Kibondo. Hivyo nawapenda kuwahamasisha na kuwataarifu vitambulisho vyao vipo, wafike waje kuchukua. Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Nakala ya kitambulisho au kitambulisho chenyewe cha NIDA ni muhimu ndugu mtangazaji, kwa sababu ndio lengo mahususi la usajili. Mtu ajisajili apate kitambulisho chake. Nakala inamsaidia mtu katika kupata mahitaji mbalimbali, mfano huduma za kibenki, huduma za katika mamlaka ya mapato, huduma nyingine za jamii nyingi tu zimekuwa zikihitaji vitambulisho hivi vya taifa. Hivyo nilikuwa napenda kuwahimiza kwa sababu unapokuwa na nakala yako, kwanza ni vizuri, inasaidia katika kuitunza kuliko kuwa na namba tu peke yake. Inatunzika, pia inakusaidia katika masuala mbalimbali, manake taasisi nyingi zimekuwa zikihitaji nakala halisi na sio namba. Lakini pia ndugu mtangazaji, ningependa kuwakumbusha kwamba matumizi ya namba za NIDA ipo siku yanaweza yakakoma. Na mfano matumizi yakisha koma ya namba tu peke yake bila kuwa na nakala, mtu anaweza akapata usumbufu. Hivyo ningependa tu wafate vitambulisho vyao ili mtu asije akapata usumbufu hapo baadaye.
Sio kwamba wao hawapendi kwenda kupata vitambulisho vya NIDA, ila kuna watu baadhi na mimi nikiwemo, nimewahi kufuatilia hivyo vitambulisho vya NIDA, ila kila baada ukienda kutafuta vitambulisho vya NIDA hivyo, mara nyingi unatafuta unakikosa, ila baada ya kukosa hicho kitambulisho cha NIDA, ukiwauliza wanakuambia kwamba utakuja kwa muda mwingine. Hata muda mwingine utakaoenda kwa muda wako kwenda kutafuta ufanikiwe ukipata kitambulisho cha NIDA.
Una kama miezi mingapi?
Kama miezi kama 6 hivi.
Kama 6. Kwa hiyo mpaka sasa hujarudi?
Sijarudi kwa sababu wakati nafuatilia nilikuwa nimehamasika kweli kutafuta hicho kitambulisho cha NIDA. Ila baada ya kwenda nikaona kwamba kila nikienda nikitafuta kweli sio kwamba vitambulisho vya NIDA havipo, vipo baadhi. Na inawezekana mimi kwangu kimo, ila endapo unapoenda kutafuta nakuta labda havijakaa sawa. Ila sasa ni pale unapokuwa unaenda una
Wakati niliposikia tangazo ya kwamba vitambulisho vya NIDA vimesambazwa katika ofisi ya mtendaji wa kata, nilichukua hatua ya kwenda ya kufuatilia kitambulisho hicho. Fika pale nilielekezwa utaratibu wa kuangalia jina, majina yalikuwa yamebandikwa pale. Nilivyoliona jina langu, niliingia ndani, msaidizi yule akanipa vitambulisho, akaniuliza jina, nikamwambia jina langu. Kwanza matangazo yawe yanatolewa, watu wapewe elimu, wajue kwamba badala ya kufuatilia labda kwenye ofisi za wilaya vinapatikana wapi vile vitambulisho. Wakishaelewa, maana yake ni watu wenyewe kuchukua hatua. Maana yake wakishajua umuhimu wa vile vitambulisho, ni wao wachukue hatua, waende wachukue. Lakini nina uhakika kwamba Vitambulisho vipo na maofisini na huwa watu, baadhi ya watu hawajaenda hata kuchukua.
Okay.
Sasa wengi wanaogopa kulingana, akishapata hizo namba za NIDA hata kitambulisho, yani hana muda nacho, yani hafuatilii, na wakati vipo, ila akifuatilia anafika naangalia jina lake, anafika anachukua tu, yani bila usumbufu wowote, na hawataki hela, hata hela yoyote.
Okay. Okay.
Mimi nilienda kuchukua kitambulisho changu, maana nilipojiandikisha wakaniambia ukafuatie kule viko halmashauri, na nikafuatia kweli na nilipata.
Sawa, kwa nini uliamua kufuatilia?
Ni maana niliamua kutoa uzembe nifuatilie haki yangu.
Okay. Sawa. Aha. Unafikiri kwa nini wengine hawataki kufuatilia na ni nini kifanyike ili watu waweze kuchukua vitambulisho vyao?
Sasa hapo sasa nataka muwatangazie wananchi wote wajue vitambulisho vyenu vimekuja, mkachukue.
Sawa. Sasa
Sasa sijui wanachoogopa ni kitu gani. Ina maana wangefuata kwenye ofisi zao wakaenda kuangalia vitambulisho vyao wangepata. Wanapatwa na hofu tu eti wanaweza wakaombwa hela.